Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafutia tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma. Fahyma bana ameweza kuposti picha yake, kwani jana aliweza kuposti picha yake safi safi, lakini watu wakamwambia kwamba Fahyma ana matiti makubwa. Watu wasema kwamba atakuwa ni mjamzito, ndio maana picha zake nyingi anakuwa na posti nusu nusu, anakuwa na posti nusu nusu. Lakini sasa mimi nakataa kwamba ana mimba. Kwa sababu gani? Sababu ya kwanza ni mwanadada huyu kuonekana kwenye video za Rayvanny zaidi ya mara mbili, lakini ukiangalia tumbo ni kama vile hana mimba, lakini waja wanakuambia kwamba wenyewe wakiangalia tu hivi, wakimwangalia mtu wanaona kabisa huyu ana mimba. Wanasema kwamba Fahyma mwanzoni hakuwa katika muonekano hivi, yani matiti yake hayakuwa kama haya, lakini sasa hivi matiti yamekuwa ni makubwa sana, yameongezeka. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba, wengine wanasema kwamba ameshajifungua, lakini pia wengine wanasema kwamba atakuwa na mimba, mara mimba imekimbilia kwenye matiti. Sasa mimba inatoka tumboni ikimbilia kwenye matiti. Hivi nakuageje kwanza? Nasikiaga sana jamani, mimi nasikiaga sana watu wakisema kwamba mimba hiyo mimba imekimbilia kwenye matiti. Sasa si inakuaje? Yani unakuta kwenye tumbo tumbo halionekani sana kama vile ana mimba, lakini matiti yanakuwa yamekuwa. Lakini kisayansi mimba inatungwa tumboni, kuna mfuko jamani wa mimba. Sasa kwenye matiti jamani kule inakuageje? Hawa wa Tanzania wenye utamaduni wao, wenye mila zao ndo wanakuaga wanatuletea hizo habari. Sasa baada ya hiyo picha kwenye postiwa na mwanadada Fahyma kwenye page yake ya Instagram, wewe basi kwamba una mdomo mbaya kweli kweli. Sasa kwamba kama tuzi yako. Sasa kwamba aisee, tuwe wa kweli, Fahyma ni mzuri, lakini mimi nahisi pia ana mimba, kama sio mimba kashajifungua. Wasema kwamba hapana, kimimba hicho sio kwa hilo ziwa jamani. Wasema kuna mimba yako imepotea. Wasema kwamba umeona kama mimi mtoto mbichi hivi, yani namuona kabisa huyu dada ni mjamzito. Wasema we wazi mechi ya kesho. Okay, wasema kwamba wewe ni mzuri sana ila uko sehemu mbaya. Wewe ni mzuri sana, sema tu upo sehemu mbaya. Rayvanny bado anampenda Paula. Manake wewe unajipendekeza kwa Rayvanny. Wanasema kwamba I'm feeling lonely. Afuanika Kichina, huyu ni Nelly Kamwelu. Wanasema hold me, hold me, crying in my room. Say what you say, but I want it more, but still I want it more, more and more. Wanasema kwamba mimi ni zaidi ya mzuri, kama unabisha Fahyma, pita kwenye peji yangu. Wasema Mtanga Mnyakyusa, nadhani utakuwa na mimba we dada, sio bure. Wasema Fahyma, chukua maua yako dada mapema sana, wewe ni mzuri mno. Wasema kwamba hapo ukivua sidilia tu matiti yako yanaporomoka chini, ila wewe ni pisi kali sana. Wasema pisi ya msanii wetu katika ubora wake, chuchu saa sita, alafu akacheka kweli kweli. Wasema Fahyma ni mjamzito jamani, hebu muangalieni jamani tu matiti yake yanavyoonyesha. Mwanzoni hakuwa hivi, hakuwa na muonekano huu kabisa, inaonyesha sasa hivi ni mjamzito kweli kweli. Wasema anasemaje Fahyma shangazi? Anayesema Fahyma ni shangazi ni mbwa. Mtu kadhaa lakini ana miaka kama vile mtu kadhaa lakini kama vile yupo under 18. Jamani tuwe wa kweli tu, huyu mwanamke ni mzuri sana, ninampenda kweli kweli. Wasema matiti yamekuwa zaidi, bila shaka Rayvanny katia kitu ndani. Huyu mtoto atakuwa ni mjamzito. Mimi macho yangu yananiambia Rayvanny ni mjamzito. Wasema so beautiful, chui yuko na bahati, aki on fire, mapenzi ni moto kweli kweli. Usisahau kunifollow jamani kwa Memes Kari, okay. Wasema Fahyma anakupenda sana my love. Wasema hata sijui anacheka nini jamani. Wasema kwamba the queen herself. Wasema kama kuna umauti baada ya maisha, tusisahau hilo jamani. Kila mipango tunaoipanga na kifo pia kiwe ni sehemu ya mipango yetu. Tusijisahau tukawa tunapanga tu mazuri na tunasahau kwamba mauti yatatukuta one day. Wasema kwamba mama yetu kipenzi Fahyma, tunakupenda sana. Karibu Mbeya, sisi Wanyakyusa tunakukaribisha na kaka yetu Rayvanny, mje tule makande pamoja. Tunakupendeni sana ninyi nyote kwa pamoja. Huyu anasema kwamba sawa, Mrs. Chui, we love you.
Kwamba kama wewe upo bize, uko bi mzuri hivyo, je, unadhani ukuzaa mtoto wa kike anakuwaje kwa mfano? Wanasema kwamba dada Fahyma anahitaji wewe uwe anko wangu. Wanasema kwamba dada mzuri wewe, mashallah, kutoka moyoni na kukubali sana. Wanasema kwamba manyonyo manyonyo kraski, manyonyo manyonyo kraski tunakupenda. Jamani, eti manyonyo kraski jamani, nchi ngumu kweli kweli. Wanasema kwamba kipenzi chetu, no matter watakusema nini, still wewe ni wa kwetu tu Fahyma, tunakupenda sana wewe dada. Wanasema kwamba jamani, Fahyma kwani huwa anatenda kunyonyesha walevi jamani. Fahyma mbona mnamchokoza? Akianza kuwajibu mwanza kusema kwamba Fahyma ana mdomo mdomo, Fahyma mara yuko hivi na hivi, kumbe nyewe wenyewe ndio mmemwanza mtoto wa watu katulia, lakini watu wanakuja kumwambia kwamba anatenda kunyonyesha wazee. Jamani Fahyma ni mzuri jamani, tukienda mbele kurudi nyuma, Rayvanny ni kanamke ambao ni kazuri kalembo, licha kuwa watu wanamchukulia kama vile ni mdada fulani ambaye ana shida zake na yeye. Mapungufu kwa binadamu ni kawaida, kila mmoja ana mapungufu yake, huwezi kuwa perfect 100%. Kuna baadhi ya vitu vingine vitakuwa kwako vitaonekana tofauti, lakini pia kwa wengine vitaonekana viko sawia kabisa. Ni swala tu la kawaida jamani, ni swala la kawaida sana. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kama Rayvanny wangu peke yangu mimi nakupenda since day one, kwa sababu unaniinspire sana kwa vitu vingi mno. Ni mdada ambaye hauna mbambamba wala huyumbishwi na maneno ya walimwengu. Wewe ukisimama na ukasema yes ni yes, na ukisema no basi ni no. Huo ndo sifa ya mwanamke, inatakiwa iwe hivyo. Lakini sio mbwatukaji kama Paula Mdomo. Sio mbwatukaji kama Paula Mdomo. Bwana, unasema kwamba mimi nasubiri tu siku ya kutolea siri ya Rayvanny, sio mtu aendelee kutupostia vichui vidogo vidogo. Na ukiangalia vizuri kwetu sisi watazamaji, wewe ndio unamforce Red Bull akupende. So kama mimi nasubiri tu siku ya kutoleana siri Rayvanny, sio mtu aendelee kutupostia vichui vidogo vidogo. Mambo ni mengi kweli kweli. Mambo ni moto, mambo ni fire. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio maoni gani uko mtaka kuchana nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo tunapita nazo kila wakati kwa baadaye inapoja akibrace. See you once you see me kwa info na updates za kutosha. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako, chao.